Watano waliouawa Jumamosi akiwemo afisa wa akiba katika mashambulizi tofauti kwenye kaunti za Isiolo na Samburu. Watu wawili waliuawa na mifugo zaidi ya 500 kuibiwa na majahili waliokuwa wamejihami kwa bunduki eneo la Bojidera, kaunti ya Isiolo. Katika tukio la pili, mtu mmoja alifariki na mifugo 19 kuibiwa katika eneo la Olabule, kaunti ya Isiolo. Majambazi wawili waliuawa kwa kupigwa risasi katika eneo la Mto Ewaso, kaunti ya Samburu, na mifugo 211 waliokuwa wameibua kurejeshwa kwenye tukio la tatu. Naibu Inspekta Mkuu wa Polisi Gilbert Masengeli aliongoza operesheni ya kuwatimua majahili hao katika maeneo hao. Masengeli alitoa wito kwa wananchi kuripoti mtu yoyote atakayepatikana akipokea matibabu ya majeraha ya risasi.
Tumekuwa nao kule Bojidere ni kwamba wakiona wale ambao pengine wanatafuta matibabu mahospitalini, kwa kienyeji huko, na ana majeraha ya mdudu wa bunduki, watufikishie habari. Mtu anapofikiria kuchukua ng'ombe ambazo sio zake, mifuko ambazo sio zake, hiyo ni hatia na sheria inachukua hatua yake. Maafisa wa polisi ambao tumetuma hapa watahakikisha wamefuata hiyo wanyama, kushirikiana na wale ambao wameajiriwa.